Naam, habari za saa hizi wapendwa ndugu jamaa na marafiki wa Babu Bidabida Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Okay, leo tuelezee maajabu ya matarasimu mchanganyiko. Elimu hii ni tiba mujarabu kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na ndugu zangu, watu wengi sana nimepokea malalamiko yenu kwa kutokana na elimu ya miti shamba, wengi hamuifahamu. Ina maana huko mlipo hakuna miti shamba. Kwa hiyo leo nimekuja na mjumuiko huu wa matarasimu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani mambo yatakuwa sawa kabisa kabisa. Kama wewe ni wa kwanza kupata video hii, basi usisahau kulike, comment, kushare na kusubscribe. Kuna watu leo hii wamekimbiwa na watu zao, wamekimbiwa na waume zao, wamekimbiwa na wake zao, wametelekezwa, ama kuna mtu mtoto wake amepotea, inapita miezi, inapita mwaka, hivyo hawezi akafahamu kokote alipo, mashariki au magharibi. Cha kufanya ulishangaika sana kwa matabibu mbalimbali kutafuta dawa, lakini imeshindikana. Mmefanya dawa lakini bado hali iko vile vile. Cha kufanya leo nimekuja na funguzi na nimekuja na wito na nimekuja na tiba ambazo mujarabu na wewe mwenyewe utakazoweza kujitibu pasipo tabibu yoyote. Naomba uniazime masikio yako na naomba uniazime macho yako. Kaa na peni na daftari kwa ajili ya kuchora tarasimu hizi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa sawa. Tarasimu hii unayoiona mbele yako ni na fatwa saba ambazo vyumba saba. Tarasimu hii ni na maajabu makubwa sana, kwani imetawaliwa na Solomon ambaye yeye ndio alikuwa baba wa mababa, na alama hii ilikuwa ipo katika fimbo yake ya Nabii Suleiman. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alimkabidhi elimu hii, na sisi leo tunaitumia kupitia kwenye migongo yao na ya migongo ya wazee wetu ambao waliokuwa hawajaficha elimu. Elimu hizi unaweza ukazipata katika vitabu mbalimbali kwa lugha tofauti tofauti, lakini leo nimekuletea kwa lugha ya Kiswahili na nikufafanulie tarasimu hii mojawapo unayoiona. Tarasimu hii ni yenye kufungua nuksi katika mwili wa binadamu. Kama una sihiri basi zitakuondoka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia tarasimu hii. Tarasimu hii nina uwezo wa kumpandisha mtu cheo na kumpandisha mtu kuwa na mvuto. Kama mvuto wako ulikufa, basi mvuto wako utarudi na watu watakupenda, watakunyenyekea na kukuthamini. Tarasimu hii ina uandaaji wake pia vile vile. Ukiiandaa vizuri tarasimu hii, basi una uwezo wa kupandishwa cheo. Tarasimu hii iandae siku ya Alhamisi saa 1 kamili asubuhi au saa 8 mchana, ndio siku za mapenzi na siku ya kuiandaa tarasimu hii. Tarasimu hii inapaswa iandikwe kwa kutumia zafarani. Zafarani hiyo ukiichanganya na miski ya mafuta. Ukishaiandika tarasimu hii una uwezo nje kuifunga na Ayat Kursiu, yani kuizungushia Ayat Kursiu, au una uwezo wa kuizungushia manuizi yako mwenyewe unayoyataka kwa ajili ya kujifungua na jina lako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tarasimu hii ni mzuri kumwandikia mgonjwa yoyote, au kama huwezi kuchora hivi basi mtafute shehe yoyote au mchoraji yoyote anayeweza basi akuchoree tarasimu hii, kwani haina haja kwa wara ya kuisomea. Ukishamaliza kuiandika tarasimu hii iloweke kwenye maji. Una uwezo wa kuiongezea nguvu kuchanganya na chumvi mawe ujazo wa kiganja kimoja, na ukatumia kunywa, kuoga kutwa mara mbili mpaka mara tatu kama utaweza. Ina maana asubuhi na jioni. Kama utaweza fanya asubuhi, mchana na jioni. Utaoga kwa mtindo wa kujipaka kama mafuta sehemu twahara, usipakie sehemu pachafu, kwani utajiokotea minuksi na mikosi. Tarasimu hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama utaifanya kwa uadilifu kuanzia siku hiyo ya Alhamisi, itumie Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, basi hakika vifungo katika mwili wako vinaisha na vinaondoka. Kama una biashara ina mikosi na imefungwa kishirikina, au nyumba haiuziki, au nyumba haina wageni, haingiliwi na wageni wala watoto hata kwa bahati mbaya, basi jua kuna mikosi. Tumia kuiogesha nyumba yako, yani kumichia michia nyumba yako asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3, basi nyumba hiyo itafunguka, na kama biashara itafunguka kwa muda wa siku 7 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wateja watarudi kama zamani. Tarasimu hii ni ya ufunguo, ina maana kufungua.
Maana ya kwamba hauwezi ukapita katika nyumba ya mtu pasipokuwa na funguo, labda upenye juu, na ukipenya juu huo unahesabiwa ni wizi. Kwa hiyo lazima uwe na funguo ya kupita ndani ya nyumba. Kwa hiyo hii ndio funguo ya kufungua milango ya riziki kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hii ni tarasimu hatari sana. Kwa wenye watu wanayejua kusoma vitabu mbalimbali vya tiba, basi hii na imani wanaifahamu vizuri na ni mujarabu sana na wanaitumia kwenye mambo mengi. Kwani tarasimu hii ina uwezo wa kumgandisha mchawi. Ni azima kubwa sana hii na ni tego kubwa sana. Lakini leo sipo huko, sorry, niko katika maswara ya kufungua. Nisameheni kidogo kwa sababu nina kikohozi na mafua na ndo nipo katika kutumia Diabetes Remover, na imani Allah atajalia siku mbili hizi nitapona insha Allah, tutarudi kama zamani sauti mlioizoea. Ndugu yangu, tarasimu hii ukishaiandaa vizuri, hapo mwili wako utakuwa uko huru kabisa, ndo unaruhusiwa kufanya chochote. Sawa sawa, ni sawa sawa nguo zako zilikuwa chafu. Unajua siku kama una nguo chafu nyingi hata kuvaa unaona uvivu, lakini siku ambazo utakazozifua nguo zako basi utajichagulia na roho yako itakuwa safi kabisa. Yani kila nguo utatamani kuivaa. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana yake. Kwa hiyo hii mwili wako utakuwa huru, na hapo ndio utaruhusiwa kufanya shughuli zozote zile za mapenzi, ziwe za mivuto mbalimbali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na zitakuitika haraka. Lakini kuna watu mpaka leo wamekaa riadha mbalimbali na majini wanaita, lakini majini hawaji. Basi hii ndio njia nzuri. Kwanza anza kufanya njia hii kabla ya kukaa riadha. Riadha inatakiwa ukae ndani ya wiki moja, lakini ujitenge muda wa wiki mbili, yani wiki moja kabla ya kufanya riadha yako, basi ujitenge na vitu vya maafi, huwe msafi. Watu wengi wanataka kuita majini, lakini majini wakiwaita hawaji, wala ile harufu hawaisikii. Wengine wanabahatika kusikia harufu hivyo, lakini wengine hawabahatiki kuongea nao kwa sababu miili yenu ni michafu. Kwa hiyo jiepusheni na mambo hayo, basi tumieni tarasimu hii, mutaona maajabu. Sasa basi tuangalie tarasimu hii hapa ambayo unaiona mbele yako kwa sasa hivi, unaiona ya duara hii ya raundi. Hapo kati ni sehemu pa kuweka jina palipoandikwa furani. Hiyo ni neno la Kiarabu lina maana ya jina ni nani, yani furani nani. Kwa hiyo hapo ni utaweka jina la mtu unayemtaka akujie, yani mtu ambaye aliyekukimbia, mfano mume, mke au ndugu, jamaa, rafiki aliyekutoroka, sawa. Hii ina uwezo wa kuita. Tarasimu hii inatawaliwa na Beduh, ambayo huyu ni jini mkubwa, ama hili ni jina la Mwenyezi Mungu pia, lakini ni mambo mazuri. Beduh kama Beduh peke yake ni ina uwezo wa kuita mtu yoyote na ina uwezo wa kufanya mahaba. Beduh, beya Beduh, ya Beduh, ina maana hii ni hatari sana kwenye masuala ya mapenzi. Kwani kama una shida ya na mume au mke akupende kupita kiasi, basi somea kitu chochote kitamu mara 1000. Sema ya Beduh, ya Beduh, ya Beduh, ya Beduh, ya Beduh, ya Beduh mara 1000, halafu kitu hiko mpe huyo mtakaye, hakika atakupenda kupita kiasi. Kama mke, mume, basi atakupenda, hata bosi atakupenda kupita kiasi. Hapa kati hili neno usiliweke sawa sawa, mfano wake kama hapa mimi nimekutolea hapa, nimeandika fulani bin fulani na kuita mimi fulani binti fulani, uje haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo hapo kama we ni mwanaume utaweka we fulani binti fulani na kuita mimi fulani ibni fulani, uje haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo hapo utaweka majina, mfano Babu Bidabida na kuita mimi Sakina binti Saifu, uje haraka iwezekanavyo. Kama utatumia mwanaume jina lake, yani unayemuita utatumia jina la baba, yani jina lake na la baba, basi na wewe utumie jina lako na la baba. Kama utatumia jina lake huyo unayemuita na la mama, basi na wewe utumie jina lako na la mama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tarasimu hii ina siri kubwa, lakini kazi yake ni kuita kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Pembeni ya tarasimu hii una uwezo wa kuizungushia Ayat Kursi kwa kuipa nguvu, na usisahau kuizungushia na manuizi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi inaita kwa uwezo wa Allah Tabaraka wa Taala. Ukishamaliza tarasimu hii, nenda kaitundike juu ya feni yako, yani ina maana ifunge kwenye pangabo yako iwe inazunguka. Weka spidi namba 1 kwa muda wa siku 7. Hakika mtu unayemuita atakuja kama upepo. Au kama huna feni, basi nenda kafunge kwenye mti mkubwa. Hakika mtu huyo unayemuita atakuja mithili ya sisimizi, yani atakuja mithili ya nyuki kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tarasimu hii buhuri yake ni ubani wa kheri, yani ubani zuhura na uvumba, ubani maka, hizo ndo buhuri zake, na siku yake nzuri ni Alhamisi au Ijumaa.
mzuri sana siku hizo. Au unaweza ukaiandika tarasimu hii siku ya Jumatatu, lakini kwa vile umetumia dawa mpaka Jumatano ile kombe la mara ya kwanza la ufunguzi, kwa hiyo hii unatakiwa uitumie siku ya Alhamisi au Ijumaa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yako yatakuwa salama kabisa kabisa, na unayemuita atakuja, utaona maajabu. Japokuwa ulitumia dawa nyingi mno, lakini hii ni kiboko sana sana. Okay, tuache huko kwa kutokana tuna tarasimu nyingi sana. Hebu leo tuangalie tarasimu kiboko ya mvuto. Kuna watu wanahangaika sana kwa ajili ya kutafuta mivuto ya biashara, watu wana mahoteli yao, watu wana maofisi yao, watu wana migahawa yao, watu wana maduka yao, watu wana vitu vyao, lakini wateja hakuna kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi andika tarasimu hii iliyotawaliwa na Allah, alifu ala. Hii ni jina la Mwenyezi Mungu la kwanza kabisa ya Allahu, na limeandikwa takribani mara 7 hapo kwa 3 kwa 1. Basi izungushia ramna sheraha hiyo, sawa, pembeni yake, na waweza kuitundika kwenye biashara yako. Tarasimu hii siku yake ni Alhamisi saa 1 kamili au saa 8 au Ijumaa saa 1 kamili au saa 8, na buhuri yake ni ubani zuhura na uvumba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ukimaliza hapo ifunge na miski ya unga tarasimu hii na uitundike katika biashara yako. Au kama unashindwa kuizungushia ramna sheraha, basi izungushie Ayat Kursiu. Ndugu yangu, na kuwa pia wallahi wabillahi watallahi, tarasimu hii utakuja kuleta majibu hapa hapa. Hii ni hatari sana, inaita wateja kupita kiasi. Na kama wewe ni biashara yako ya kutembeza, basi tengeneza azima ya tarasimu hii kisha tembea nayo. Hii ni mujarabu, haina shaka ndani yake, kwani imefanyiwa kazi si chini ya mara 101 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na kisomo chake una uwezo wa kuisomea Ayat Kursiu mara 75 au Alam Nashraha mara 45. Hizo ndio siri yake. Au kama unaweza kuiambatanisha na Barahati, basi somea mara 11, hutaleta majibu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini tuache hiyo pia, tuangalie tarasimu hii ambayo yenye fatwa tatu, ambayo yenye vyumba vitatu, B, P na dari, ambayo hii ni hatari sana. Hii ni inaita kweli kweli. Hapo nimekutolea mfano ambayo nimekuandikia na kuita wewe Babu Bidabida uje haraka, mimi Mariamu binti Ali, sawa, akili yako fikira zako ziweze ziniwaze mimi huku nilipo, njoo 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 haraka sana. Kwa hiyo huu ni mfano wa manuizi niliokuandalia kwa lugha ya Kiswahili, lakini una uwezo wa kuandika kwa lugha ya Kiarabu. Kisha hapo uifunge kwa kutumia Ayat Kursihu, ina maana utaizungushia juu yake Ayati Kurusihu, alafu nenda kaitundike kwenye mti mkubwa au kwenye feni. Ndugu yangu, tarasimu hii ni hatari sana, lakini hakikisha tarasimu hizi za mapenzi unaicholea makapeni nyekundu au unacholea zafarani nyekundu ukichanganya na miski. Si umeelewa? Hii utaitengeneza hivi na utachanganya na mchanga wa njiani katika hiyo naniliu wino wako. Ina maana utachanganya zafarani hii, utachanganya na miski ya maji hii, pia utachanganya na mchanga wa barabarani, barabara kubwa, au utachanganya na mchanga wa stendi au wa sokoni. Ndugu, tumia mti wa kuandikia kile peni yake, unaweza ukachonga mti wowote ule, lakini mzuri ni mkunazi au mkomamanga au mti wa muharaka. Hii ni miti mujarabu sana, au mti wa mkuyu au mti wa muanzi. Hii ni miti ambayo mizuri sana kwa kutengenezea peni. Au kuna wengine zile wazungu wametoa peni za kisasa ambao unadumbukiza zafarani na unachora pia, ni si vibaya kwa sababu inahitajika iandike. Hiyo ni ilivyo. Na bukhuli yake kama vile nilivyokutajia, na kisomo chake unaweza ukaisomea surati Waqia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, au Barahati mara 11 au 21, ama kwa kuiongezea nguvu isomee ya Beduhi mara 1001, kisha nenda kaitundike. Au ukishindwa basi isomee Bismillahi mara 786 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, utaona maajabu. Itundike kwenye feni ama itundike juu ya mti mkubwa. Hii itakuletea majibu ewe mganga, hii itakuletea majibu ewe ndugu yangu uliyekimbiwa na mume, uliyekimbiwa na mke, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini usisahau Babu Bidabida na kualika katika grupu lake la malipo, ambalo grupu hilo limesheheni tiba mbalimbali, grupu hilo limesheheni vitu mbalimbali, na grupu hilo una uwezo wa kujifunza vitu vyote hivi kwa wakati mmoja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Utalipia shilingi 5,000 na kila baada ya mwisho wa mwezi utalipia shilingi 2,000. Hii ni kiingilio ama hii ni ada ya mwalimu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na tiba zote utazipata huko. Babu Bidabida yuko Zanzibar, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anarudi. Basi watu wa Tanga jiandaeni, kwa sababu nitakuwa hapo Tanga kwa siku chache. Basi tuonane kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na wasiliana na mimi kwa namba za simu 0692008383. Hii ni elimu ya tiba mchanganyiko na hii ni mitarasimu ya ajabu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nimefanya hivi kwa kutoa tarasimu hizi ili mradi wale watu waliokuwa mbali bara la Asia, bara la Afrika na mengineyo, whatever right, kwa sababu wengine wanashindwa kupata dawa zangu, wengine wanashindwa kupata dawa. Kwa mfano nimemtajia kanunue Mwita, Mlipu, Lupapuo, sijui Rufyambo, sijui Kaligaligo, umeona? Wengine wanashindwa zile dawa kuzipata kwa sababu wako nje, lakini ukiwatolea hivi matarasimu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wanafanya, kwa sababu ndiyo ruksa yao. Hebu fanyeni ndugu zanguni. Kama mnahitaji mtindo huu uendelee, basi shusha komenti yako hapo chini katika Babu Bidabida Online TV, na usisahau kwenda kunifollow katika chaneli yangu mpya ya Othman Khan TV, ambayo chaneli hiyo yenye maajabu makubwa sana sana sana. Ni mimi hapa Babu Bidabida kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na kwa wale wenye matatizo ya kisukari, presha, moyo, miguu kuuma, kuwaka moto, matatizo ya uvimbe, bawasiri, matatizo ya minyoo sugu, malaria sugu, fangasi, matatizo kama haya ya mafua, basi na matatizo mengine mengi ya ini, nini kadhalika, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hiyo dawa inatibika, na dawa yake hiyo, huo ugonjwa unatibika, na dawa yake ni inaitwa Diabetes Remover. Dawa hiyo ni yenye kutibu maradhi mengi, lakini sana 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 ni yenye kutibu tatizo la kisukari. Dawa hii ni mzuri mno kwenye kutibu tatizo la kisukari. Ndugu yangu, usikose dawa hii kwa bei rahisi tu, itakufikia nje na ndani ya Tanzania kokote ulipo. Lakini ewe ndugu unayesumbuliwa miguu kuuma, kuwaka moto, matatizo ya uchawi kwenye mwili wako, sihiri yani kijicho, na wewe una majini ya kupandisha, majini mabaya, cheketu, kibwengo, sijui subiani, hivyo majini mengi katika mwili wako. Wewe unayesumbuliwa na kichaa, kupiga makelele, na wewe unayesumbuliwa na ugumba wa miaka mingi, na wewe unayesumbuliwa na maradhi mengi sana, yani uchawi wa aina yoyote, vitu vinakutembea mwilini, tarasimu hii unayoiona mbele yako ndiyo tarasimu tosha na tarasimu mama ya tatizo lako. Izungushia Ayat Kursiu nje na uisomea Ayat Kursiu mara 75 na utumie, uiloweke talasimu hii, uitumie kunywa na kuoga kwa muda wa siku 7. Hii talasimu inatibu uchawi 44, uchawi wa aina yoyote katika mwili wa binadamu, hii inatibu na utakuwa huru kabisa. Nimekupa tarasimu hii ni kama zawadi kutoka kwangu ndugu yangu. Leo nimekupa tarasimu 5 za ajabu. Tarasimu hizi ni hatari sana. Sina mengi ya ziada. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, watu wa Tanga tuonane. Tanga na vitongoji vyake, Babu Bidabida atakuwepo hapo hivi soon kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kesho tarehe 5 babu anarudi Zanzibar, anarudi mara moja kwa ajili ya kuja Tanga, na akishatoka Tanga atakuja moja kwa moja tena Zanzibar, Pemba, Unguja, mujiandae. Baada ya hapo Liwale, Ngende huko Mtwara, Lindi, wote mujiandae, Babu Bidabida atawasili. Baada ya huko Mombasa mjiandae, babu atawasili. Baada ya huko bara la Asia mujiandae, Babu Bidabida anawasili kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hizi ndo ruti nilizokutajia na hizi ndo ruti nilizokupangia. Muwe na subra, nitafika muda si mrefu. Sina mengi ya ziada, wabillahi tawfiq wa adha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usikose mafuta yangu ya ajabu, kiboko ya mvuto yako sokoni. Fika Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika hapo njoo mpaka roundabout ilipokuwa Gaddafi Square zamani. Sasa hivi kuna Nyabantu Kawosh, ndio tuko hapo hapo. Uliza duka la madawa ya asili la Babu Bidabida, utaletwa mpaka hapo. Utapata dawa za mitishamba zote tunazozitoa jumla na rejareja na zingine nyingi sana. Dawa za pwani zote hapo zipo, na dawa za bara baadhi zipo, na dawa za Kiarabu zote hapo zipo, utazipata jumla na rejareja. Na matego kama haya ya wachawi, basi hapo utayapata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Fika wahi sasa. Na dawa za biashara mujarabu kabisa hapo utazikuta. Njoo wahi nakara yako sasa, wahi masomo yako sasa, wahi tiba zako sasa, mujarabu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bye bye, na wapenda sana ndugu zangu, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii. Bye.